Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu na wanaukumbi, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu iliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hiki yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale ambayo atatuelimisha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pamoja na nyinyi na wenzetu walioasisi ukumbi huu na kuendeleza na kuusimamia ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha nawatakeni radhi kwa vile mwanzoni mwa kusajili kipindi cha leo masuala ya mwanzo hayakuwa yakitoa sauti ambayo niliwahi kuyasajili, ilikuwa mawili pamoja na ufunguzi, na akaninabihisha ndugu yangu Amur al-Habsi jazahullahu khairan kwamba hakuna sauti kabisa katika yaliyotangulia. Kwa hivyo sasa hivi tunaanza tena kwa kujibu suala la mwanzo. Suala la mwanzo kwa leo, anasema muulizaji, kuna mtu katuomba tumsaidie mahari ya mtoto wake na hapa nyumbani zipo pesa za zakaa. Je, inafaa kumsaidia? Jawabu ya wenye ilmu kuhusiana na suala hili ni kwamba mtu ambaye anao uwezo wa maisha yake isipokuwa hamudu kuoa, basi kuna masharti lazima yapatikane ndiyo tastahiki kusaidiwa kutoka zakaa kwa ajili ya kuoa. Miongoni mwa masharti hayo ni kwamba awe anajihofia nafsi yake kwamba ikiwa hakuoa basi anahofia atafanya maasi, kwa vile hawezi tena kusubiri, kwa vile muda mkubwa ameshakuwa anasubiri lakini hakuwa na uwezo, na sasa hali yake ilivyo hawezi tena kusubiri na anapata shida sana ikiwa hakuoa. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, anapokuwa anahitaji kuoa na yeye hana uwezo na anashindwa kusubiri, anapata shida sana, anahofia juu ya nafsi yake kwamba huenda akaingia katika maasi, anaweza kusaidiwa katika zakaa kwa ajili ya kufunga ndoa na kujitakasa nafsi yake, na kwa sharti asiwe anafanya ubadhirifu na israfu katika hiyo ndoa. Kwanza kabisa atafute mwanamke ambaye hadaiwi mahari makubwa kupita kiasi, ambayo si ya kawaida, au ilikuwa halingani na hali yake, kwa sababu yeye hana uwezo. Kwa hivyo zakaa haitumiki katika mambo ya israfu na ubadhirifu, yanatumika katika mambo yaliyokuwa ya dharura, yaliyokuwa hayana budi. Vile vile katika kuandaa shughuli anatakiwa asifanye israfu wala ubadhirifu. Hiyo ni shughuli ya kiasi kwa mujibu wa uwezo wake, kadri ya kuitangaza ile ndoa kama ilivyosuniwa. Vile vile Al-Allama Sheikh Al-Qannubi amesema kwamba ikiwa mwanafunzi wa ilmu ya kisheria, talibul ilm ash-shar'i, anahitajia kuoa na yeye wakati wake wote anautumia zaidi katika kutafuta ilmu, kiasi kwamba hana nafasi ya kufanya kazi kujipatia uwezo wa kuoa, huyo anastahiki vile vile kusaidiwa katika zakaa, kwa sharti ile ile kwamba asifanye ubadhirifu na israfu katika hiyo ndoa, na isiwe hii ndoa ndiyo sababu ya kumtoa katika lile lengo lake la kutafuta ilmu, akaacha sasa kutafuta ilmu ikawa akashughulika na mke na familia, kwa sababu yeye kastahiki zakaa kwa ajili ya kwamba kajishughulisha na ilmu. Vinginevyo angeweza kutafuta kazi akajitafutia mwenyewe uwezo wa kuoa. Kwa hivyo ikiwa yeye ana nia ya kuendelea na kutafuta ilmu Na kwa hivyo wakati wake mwingi anautumia katika jambo hilo kiasi kwamba hana nafasi ya kutafuta uwezo kuoa na kahitajia kuoa, basi vile vile ni katika ambao wanastahiki kusaidiwa hata katika zakaa kwa ajili ya ndoa. Vinginevyo, ikiwa mtu anao uwezo kufanya kazi na ikiwa haujatimia yumo katika kuendelea kuutimiza na anayo subira, kwa maana hajakuwa na hofu juu ya nafsi yake, hapati shida kubwa ya kusubiri mpaka uwezo wake utimie, huyo inakuwa hastahiki kuchukua zakaa, kwa vile atapata uwezo wake mwenyewe baadaye. Maisha yake anayamudu, lakini uwezo wa kuoa ndio hana, na huku yumo mbioni kuutafuta na ataupata baadaye, na hakuwa na shida katika subira yake kiasi ya kwamba anahofia nafsi yake kumuasi Mwenyezi Mungu. Huyo kama wanavyosema wenye elimu hastahiki kupewa katika zakaa kwa ajili ya ndoa tu. Wallahu a'lam.